Haya, imekuwa ni wakati mzuri kwelikweli na hatimaye tunakutana katika bonge la kitu kali sana. Na leo imekuwa ni siku nzuri kwelikweli, nakutana tena baada ya muda mrefu kwelikweli. Hatimaye nakuletea dongo kali kwelikweli, yaani ni bonge la kitu kali sana. Hii bwana wanaita Dear Doctor, Dear Doctor. Na iko sambamba zaidi na zile voko zake jamaa lenye voko zake wananiita Mr. Nadu Portugal Gajini, mwili mdogo sonde bufa alafu haikatai. Hii Dear Doctor inahusu kitu gani hasa? Ama kuna nini na nini hasa kinachoweza kuendelea? Basi endelea kukaa na mimi zaidi, endelea kuungana na mimi, nitakuleta na utaelewa kinachoweza kuendelea. Hii ni nafasi ya kwanza kabisa burudani, na nimeona nikulete basi mambo yasiyo mengi. Nitakuleta katika utangulizi na tuweze kuona kinachoweza kujiri humu, nini hadithi hasa inahusu kitu gani. Wananiita Dume la Visiwani, jamaa lenye voko zake, ila unaweza ukaniita JBDJ bila mashaka, inakuwa iko safi sana. Lakini pia itapendeza zaidi kama utasubscribe kama ni mara yako ya kwanza unapita katika channel yetu, na pia itakuwa haijakaa sawa sana kama utaondoka bila kulike, kucomment na kushare. Waambie watu wengi zaidi kwamba kuna burudani kali ziko hapa katika channel yetu na wanazidi kuenjoy watu, au sio? Yeye anachelewa. Na kama ndo mara yako ya kwanza kupita hapa, hakikisha unapitia pitia vizuri channel yangu ili mradi uweze kuangalia yaliyomo ndani, au sio? Mambo sio mengi, ni kuleta moja kwa moja katika nafasi ya kwanza tuweze kuangalia kinachoweza kuendelea ni kitu gani. Nimeshakwambia kitu kali kabisa, wanaita Dear Doctor. Aha, inaitwa Dear Doctor. Tulia hapo hapo ulipo. Basi nafasi yetu ya kwanza inaanzia hapa. Kuna mtu amekamatika, lakini inaonekana kama anasumbuliwa sumbuliwa hivi na kitu kimemkaba katika koo. Sasa huyu Dear Doctor ni nani? Je, huyu doctor anafanya kitu gani hasa? Na huyu mtu aliyekuwa amekamatika hapa katika shingo yake kama kuna kitu kimemkaba ni nani? Huu ni utangulizi wa nafasi ya kwanza kabisa ya burudani kali. Na hatimaye kuna mwamba anafungua ile milango ya kuslide ama mageti ya kuslide yale. Alafu anaingia mtaalamu fulani hivi, handsome boy, ametulia, yuko safi tu. Anatazama wakati ama saa ambayo yuko katika mkono wake. Asema imekuwa ni sekunde 6 tu peke yake, ila hali yako inazidi kuwa mbaya sana nafikiri.
놀라셨다면
Sasa kama unaogopa, naomba tu niwe radhi, ila kwa taarifa ambazo nimekupatia kabla, yani ili swala linazidi kuwa liko chini ya uwezo wangu, ila naweza nikakusaidia.
싫지 않지만
Huyu jamaa nani ambaye anasema atamsaidia huyu mtu ambaye yuko hapa na anapata wakati mgumu kweli kweli? Kuna nini hasa kimeweza kutokea? Hiyo ni nafasi ya kwanza ya kitu kali sana, wanaita Dear Doctor.
왜 있을 과 가까운 쪽에 앉아 있어야 되고
Asema wakati alikuwa katika kile chumba inaonekana alikuwa una mambo mengi sana.
타야 돼.
Nataka nijue biashara yako, safari yake, yani safari yako ya biashara imekuwaje?
말.
Asema kwa kweli kama unaweza kunisaidia ugonjwa wangu ambao niko nao, nitashukuru sana.
일단 해보죠.
Hebu kwanza tujaribu. Huyu ndo daktari anaitwa bado jina lake hatujatajiwa, lakini kuna mtu anamuita Dear Doctor. Nani sana anamuita huyu mtu Dear Doctor? Alimnongoneza maneno fulani huyu mgonjwa ambaye alimtoa katika kile chumba, na mwisho wa siku sasa itakuwa ndo hivyo anavyotaka, maana anasema ataka kutibiwa aweze kupona, na jamaa anasema atajaribu kumtibia. Sasa anamtibia kivipi? Kamnongoneza tu yule mtu akawa ametoka hapa ameondoka. Je, huyu daktari ni daktari wa miujiza ama nini? Bado sijajua, lakini ndo kwanza utangulizi wa nafasi ya kwanza, tutaelewa kinachoweza kuendelea.
둘째 형님 치료 잘 받고
Vipi matibabu yako yanaendeleaje? Asema ako sawa.
남의 시선
Hapa amekuwa hapa kukimya sana hapa.
볼수록
Hauna haja taa ya kujali watu wengine, lakini inatakiwa upate sehemu nzuri ambayo inafaa kutibia watu.
이제 다시
Sasa unakaaje sehemu mbaya mbaya kama hizi? Asa kuna mambo ya kufanyika hapa, ndio maana niko huku.
그만
Sawa, hamna ukuta kwenye sehemu, hamna chochote, lakini pananifaa, pananitosha. Jamaa anakaa kwenye jengo ambalo yani kama gome tuseme, ama tuseme mapagala.
많이 상담받으러 왔다가
Sasa baada ya kufanya mpango wa matibabu sehemu nzuri, unafanya matibabu sehemu kama hizi? Asema usije kuniangalia angalia tena, hebu kwanza nikaangalia mambo yangu mwenyewe, naona nichanganya.
너 맨날 의사한테 환자는 다 똑같다고 떠들면서 내가 깡패를 엄연히 무시하지, 그지?
Au kwa sababu ni jambazi ndio maana hutaki niendelee kukufuatafuata nini? Itakuwaje kama mwenyewe unavyosema hivyo?
나 이제 잠깐
Yo, hebu unajua na wakati wa kupumzika wewe.
돼요.
Hebu naomba uondoke kwanza, usinipangie kufanya.
시기
Wewe mjinga. Haya, basi alikuwa ni mtu ambaye anamfahamu, alikuwa anamuelekeza jambo fulani kwamba amekuwa akifanya kazi bila kupumzika na mambo yanakuwa yako mengi. Bwana mkubwa yuko na vichupa chupa vyake hapa, na huyu ndo daktari ambaye tunamzungumzia katika hadithi tamu ya kitu kali kweli kweli. Ni mtu wa maajabu ajabu sana, wala haijulikani kama Anayoyafanya matibabu yake anakuwa ni matibabu ambayo anatumia vifaa vya kidaktari kweli. Maana amemnong'oneza tu yule bwana mkubwa na amepona. Sasa sijafahamu ni daktari wa aina gani ama daktari wa vipi, lakini tuendelee kutizama tutajua. Asema ile swala linamfanya mimi nakuwa kichaa kwa kweli.
그래서 진도 일찍 뺄 거예요.
Jamani sikilizeni, mimi na matibabu katika mikono yangu, na matibabu kibao ya kufanya saizi, mnanichanganya. Alikuwa anagongiwa gongiwa mlango, ilibidi saa katizama. Kuna kufungua, anakutana mrembo mzuri kweli kweli, mtoto safi sana.
하나도 안 변했네.
Hajabadilika hata mara moja. Imeshakuwa miaka miwili sasa.
오랜만이야, 이한 씨.
Imekuwa ni muda mrefu sana. Li Anshi. Anaitwa Li Anshi, Daktari Li Anshi.
하는 거야?
Wanaishi kwenye sehemu aina ile ile. Yaani anaishi mazingira fulani ya kuchoka choka kweli kweli. Anamuuliza mnifahamu vipi kani kwa hapa?
나온다고 했잖아.
Nilikwambia kwamba nitarudi, si ndio? Mama alimwahidi kwamba atarudi.
왔어.
Hasa nimerudi leo kwa ajili ya kukupatia faraja.
꼭 자기 연기과
Kama tulivyokuwa tumekutana mara ya kwanza ambapo nilikuwa siwezi kufanya chochote kile. Sasa kuna hadithi ipo katikati ya watu wawili hawa. Mama alikuja hospitali kwa bwana mkubwa wakati ambapo yuko na hospitali nzuri sana.
효과가 극대화돼요.
Anasema mna majibu yote bado yaweza kutokea.
말씀하신 대로.
Inabidi utibiwe kutoka katika moyo. Hii inaweza ikawa ni bahati yako, ukawa sawa.
누군 줄 알아요?
Kwa hiyo wewe unanifahamu mimi nani sasa labda?
알 리가 없지.
Hakuna njia yoyote sasa hapo.
막히게 하다
Ila nitakuwa sawa kama nitaendelea kujifanyisha mazoezi peke yangu. Nimeenda kwenye audition, nimechaguliwa nafasi ya 3 ya uigizaji.
합류 배우를 진현인가 싶으시겠다.
Sasa nafikiri mimi nitakuwa niko sawa. Watu wengi wanafikiri mimi ni kichaa.
잠 조금만
Kwa sababu niko hapa, wacha kwanza nipumzike basi.
푹 자본 지가 오래
Imekuwa ni muda mrefu toka nimepata usingizi mzuri.
받아가도 되죠?
Toka nimekuwa nikilipa nakosa muda wa kulala. Jamaa tiba yake hasa anakulaza sehemu kama hiyo, na mwisho wa siku anakuongelesha sio maneno gani anajua mwenyewe.
한 시간 후에.
Basi nitamwambia nesi baadaye utakapokuwa ushaamka, nitamwambia nesi aje kutizama vizuri.
나 그쪽 아는데.
Nafahamu ni nani, nilikuona katika TV.
거든요. 그때 그쪽 목소리 너무 좋은
Wakati sauti yako ilikuwa ni nzuri sana.
것도 아닌데 막 내 눈.
So mimi hapa nilikuwa nataka mambo kama ya kufanya hypnosis. Ila basi tu baada ya kusikia sauti yako nikaa nimetamani kuja hapa. Mama anasema mara ya kwanza nilisikia huyu mtu sauti yake katika TV. Sasa jamani, nani hasa? Hata mwenyewe pia ananichanganya sana, lakini tuendelee kukaa karibu tutajua. Kwa umekuja hapa kwa sababu ile. Mimi sina kliniki saizi. Alafu hata hivyo usiku hapa kwa sababu ya kufanya mambo yangu mwenyewe binafsi ya kawaida. Unafahamu si ndio? Kama isingekuwa wewe nisingekuja hapo. Nimekuja kwa sababu ya kwako, unajua. Mama anasema akamfuata bwana mkubwa pale. Haya. Hapa ni katika sehemu za audition ama sehemu wanasema za usahili. Kuna watu hapo wako busy wanafanya fanya audition nini, mambo ni safi tu, maisha yanaendelea. Na kuna limdoli liko hapa. Hawa wanacheza huku, lakini huyu mdoli anaonekana kama anakosea step. Sasa anamchanganya bosi kule upande wa pili. Bosi ndio hapa elewi yani kinachoweza kuendelea. Anaona mdoli anamchanganya changanya. Bosi alishindwa. We! Hebu tulia kwanza, tulia tulia. Acha. Wewe.
좀 더.
Oh, hivi unakuaje unashindwa kuwa unique wewe?
그렇게 안 돼?
Uwezi kufanya chochote, uwezi kufanya hivi. Kama uwezi basi fuata wenzio unachokifanya hapa, mjinga wewe. Unakuwaje dubu dubu akijinga, unakuwa kama dubu, unaweka mikono. Mwenzako anaweka mikono hivyo, unaweka mikono chini.
시선을 확 끌어잡게 좀.
Yaani energy yako inapotea potea tu, mjinga.
얼굴에 아주 달라붙.
Sasa hii mask imekuziba hapa au? Hebu vua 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 vua. Vua sasa hivi kwanza tuone. Alikuwa ni binti, alikuwa anafukiwa na bosi wake. Tumbo lenyewe linaunguruma si njaa humo toba.
너 지금
Wewe umejamba ama? Asa sijajamba.
지 혼자
Asa unakaja hapa umekuja kwenye mafundisho lakini unaonekana kama uko sawa.
회신을 어떻게?
Mtu aina gani huyu? Yani bosi ni kwa sababu unafahamu ni wakati gani saizi.
너한테
Wewe umekuwa mjinga kuliko hata hawa. Shenzi kabisa.
아침, 점심, 저녁 메뉴.
Yaani shina kuelewa unakaja hapa hujakula hata chakula unakuja hapa kufanya mazoezi. Naomba unisamee.
남친이랑 벌써
Labda utakuwa umeachana bwana wako wewe.
거 아니냐?
Umeachana bwana wako? Hamna.
주사라서 취재하는
Bwanangu ni mwandishi wa habari, sasa naogopa nitamsumbua.
바쁜 게 옳지.
Sasa licha ya kuwa busy, inaonekana kama kashapata mwanamke mwingine tena.
계산해!
Asa ni maisha yangu mwenyewe binafsi. Potea.
Nisikone hapa. Nenda kule kapate chakula mpumbavu, na kaa hapa unashughulika na matumbo ndio maana ufanye kazi vizuri. Alikuwa anafokewa sana bosi wake huyu mama. Na wakati tunamwona bwana Lee Anshi yuko hapa.
나를 다시 힘들게
Anasema baada ya pale nikaanza kujisikia vibaya. Mama anatuhadithia kilichoweza kutokea. Hasa bwana yake alikuwa ni mwandishi wa habari na alikuwa hataka kumsumbua sumbua, ni mtu ambaye yuko busy kweli kweli. Sasa bwana yake mama alifanya kitu gani na bwana mkubwa daktari pia alimfanyia kitu gani mama mpaka anasema leo amemfuata na anataka azungumze naye vizuri waelewane. Hiyo ni nafasi ya kwanza kabisa burudani kali ya moto hii hapa wanaita Dear Doctor. Naomba uendelee kuwa hapa na usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike, usiache kushare, usiache kuambia ndugu na jamaa kwamba JEBBY DJ anazidi kutengeneza madudes na maneuvers makali makali kama haya hapo. Wanaita Dear Doctor, bonge la kitu kali sana, bonge la burudani nzuri kweli kweli, na kuomba endelea kuwa hapa, waambie na wengine.
하게 된 건지.